Kwa kawaida wasanii wengi huwa wanajipa majina kulingana na uzito ambao wanataka watu waweze kuwaona.
Okay.
Wewe kama wewe ulikuwa umejipanga labda kuja kulelewa na mama
Unamaanisha nini?
MARIOO? Nimeona nikuletee zawadi. Nimekuletea miwani, najua unapenda miwani, kwa hiyo nimekuletea brand moja kubwa sana inaitwa Ray-Ban.
Wacha.
Sio Rayvanny, sio Rayvanny mzee, ni Ray-Ban. Ray-Ban, samahani, Ray-Ban. Basi naweza nikabaki na nikipata. Na swali lingine pia hapa. Nasikia mziki wako ule wa Yanga
Ya Yanga Anthem.
unaenda kuufuta kwa sababu ya jina la kwanza ulilolitaja.
Ah, sitafuta ila napiga nyingine.
Lakini sio mchezaji wenu, lakini sasa na shida gani na sukari. Kuna audience wetu ambao ni watoto wako wengi, kwa hiyo tungependa kama unaweza wanapenda vitu vingi sana ikiwemo labda sayari, kama unazijua sayari, si ndio?
Aha. Yeah.
Unaweza ukanitajia?
Na kuna Venus, kuna Jupiter, kuna Mars.
Hapo kwenye Mars hapo tumeona kama umepata emotion sana, kwa hiyo inabidi tuachane na swali hapo hapo. Swali lingine ni lipi? Watu wanasema wewe ni popo, watu wanasema wewe ni malaya, watu wanasema wewe ni mdangaji.
Ngoma hiyo mzee wangu.
Hamna haja ya kujibu, mimi nilikuwa nakwambia tu kwamba watu walichokisema. Kwa hiyo wewe ni malaya huko mtaani.
Itaisha salama kweli?
Sidhani sana. Kwa sababu nimetoka kwenye media kubwa, kwa hiyo sisi ni watu professional sana. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia tukaifanyaje.